Sasa mimi nataka nitoe wito kwamba jamani, brandi yetu ya Kilimanjaro ni kahawa. Na sisi ukiuliza, ukiacha mikoa mingine kama Kagera na wapi, lakini sisi Kilimanjaro sisi tunajulikana kwa jambo kubwa, zao la kibiashara ni kahawa, ukiacha ndizi, na sasa hivi tumeingia kwenye mazao mengine. Lakini tukiamua mimi na nyie na wakulima tukiamua tunaweza. Na hapa nimeona hapa vimepitishwa vikombe vya kahawa, kwa hiyo nikiwahesabu nyie mnafika labda 150. Kwa hiyo kwenye ile milioni 3 ya kila siku na kuna mwingine anapenda kunywa kahawa. Kwa mfano kama mimi, wanasema kahawa ina pressure na nini, lakini mimi nakunywa kahawa. Leo nishakunywa vikombe kama 6 hivi vya kahawa. Sababu kwa nilikotoka nimekunywa hapo, au bwana kanipa hapa nimekunywa, na hapa kanipa kahawa hii ambayo nakwenda kuitumia. Ndugu waalikwa, malengo ya maonyesho haya moja ni kuhamasisha vijana na wananchi kutambua fursa katika mnyororo wa thamani ya kahawa. Mbili, kufufua uzalishaji wa kahawa mkoani Kilimanjaro inayopendwa kimataifa. Kahawa yetu inapendwa sana. Nyinyi si mmesikia humu ndani? Kwani kuna perfume hapa ndani? Harufu ya nini? Nzuri sana. Na hii alinipa huyu jamaa huyu, mimi naweka kwenye gari yangu, kwa haitatoka baada ya siku 3. Mpaka ile harufu ifanye nini? Ipo harufu nzuri ya kahawa. Kwa hiyo inapendwa sana na hata wenzetu kutoka nje ya nchi. Kuelimisha umma juu ya tabia, juu ya faida za kiafya na kiuchumi za kahawa. Lakini niongeze ambalo alisema mkurugenzi, hakuna kitu muhimu kama elimu. Unajua tunaweza tukapiga maneno tu hapa, lakini kama hatuendi kuwaelimisha hao wakulima, tutakuwa tunatonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo lazima mkurugenzi na mwenyekiti lazima na hawa wanaotusaidia TACRI wapo? TACRI. Na wengine na wengine wanaotusaidia. Kuna watu wataalamu huko, nimepita huko Kibosho naziona kahawa nzuri kwenye mashirika. Sasa wale watusaidie elimu na kuyasema haya kwamba kahawa sasa imepanda bei. Na mimi nilikuwa namwambia mkurugenzi, bwana, nataka akaangalie eneo langu kama linafaa. Mimi niko tambarare, akaniambia bwana, huko sijui kama itafaa kwa sababu kahawa inahitaji sana milimani, lakini mimi nikamwambia no, wataalamu waende wakaangalie. Mimi naweka pale kama 2.5. Kwa hiyo nikizipanda kahawa, nilipanda Serengeti nikiwa mkuu wa wilaya, nimeondoka kahawa inazaa. Na hamna mlima, sema labda hali ya hewa tu ilikuwa ni ya baridi. Kwa hiyo tutoe elimu kwa vijana wetu, tutoe elimu kwa wakulima, waache mambo ya kukaa vijiweni sasa. Kazi zipo na zinapatikana na soko lipo. Serikali na wadau tayari wameshafanya mambo makubwa katika sekta hii kwa kuongeza huduma za ugani, pembejeo na miundombinu ya umwagiliaji, na hivyo uzalishaji wa kahawa kaskazini umeongezeka kutoka asilimia 37 mpaka imefika ngapi sasa? 42, na tunaendelea miche bora zaidi ya milioni 2.2 imesambazwa na mtaala wa huduma za ugani umeandaliwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu serikali, tuna maafisa ugani, tuna wataalamu wa kutosha wa kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo kazi kwako mkurugenzi, kuja kuwaambia tunaye bwana kilimo pale mkoani, sijui kama yuko hapa, kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima ili wafanye vizuri, na tunaweza. Wamewezaje watu wasongea kulima eka moja kupata gunia mpaka 45 mpaka 30 mpaka ukikosa sana 25, sisi tunashindwaje? Kwa hiyo lazima tutumie hizo mbinu kwamba kahawa yetu ni nzuri na inapendwa mpaka na wenzetu wa nchi za nchi. Kwa hiyo mimi narudia wito wangu, tusikate kahawa. Tusikate kahawa. Wewe baba alikuwa na kihamba, unajua alikitafutaje? Si alikitafuta? Wewe amekusomesha, umekuwa. Na wewe sasa katafute eneo lako la kujenga nyumba, sio unakuja kukata mikahawa. Zile nyumba za kule Mgombani Tuziache kukutana mwezi wa 12 kama tunavyokutana. Jamani, tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Haya. Nimalizie kwa kuwaomba wadau kushirikiana kamilifu kuhakikisha Kahawa Festival inakuwa endelevu na sehemu ya kalenda ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mkurugenzi, jambo hili liwe endelevu, na wewe bwana ndio kinara, tunataka kila mwaka tena safari hii ili liwe zuri zaidi.
Jambo lingine ni kutoa elimu na innovations. Katika kipindi cha Kahawa Festival kuna taaluma mbalimbali, teknolojia mpya ambazo zimejitokeza za kilimo, teknolojia za utayarishaji wa kahawa. Tuna mashindano ya Barista Championship, uonjaji wa kahawa na kadhalika. Lakini jambo kubwa kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo nasema kama dhumuni la saba, ni swala la ajira kwa vijana wetu na fursa mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Zao la kahawa tulizoea kwamba ni la wakulima tu kulilima, lakini kumbe kuna ajira kwenye uchumaji, kwenye ugani, kwenye ukaangaji, kwenye magala, kwenye usafirishaji na kadhalika. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa na ningeomba kabla sijaendelea, wanaitwa masoko Bwana Nyarusi atuletee ile gahawa na kahawa zetu, ni kwamba Kahawa Festival tuna celebrate heritage na identity yetu sisi kama wazalishaji na kama ni zao letu ambalo ndio utambulisho wetu. Unapozungumza kahawa, ukizungumza kwa mfano leo hii Kilimanjaro, hautaacha kusema kahawa. Leo hii nafikiri wote tunafahamu hata nembo iliyopo ya halmashauri tu ya hapo Moshi vijijini ina mti wa kahawa kama utambulisho wa halmashauri. Kwa hiyo unapozungumza Kilimanjaro unazungumzia kama ni heritage kwa zao hili pendwa la kahawa. Na ndio maana wadau walioko nchi nzima, hususan kwa watu wa Kilimanjaro wakaona hapana, ni namna gani sasa tunaweza tukalienzi hili zao tukalirudisha kwenye picha yake, kuhakikisha kwamba tunakuwa na Kahawa Festival na zao hili likarudi kutoa picha ambayo ilikuwa inaitoa toka tulipopata uhuru na kabla ya uhuru.
Ikizungumzwa hapa vitabu vitaandikwa vingi, hususan sisi ambao umri wetu ni mdogo. Ningewaomba kwa wale wasomi ambao bado mko mnataka kuongeza CV zenu, andikeni vitabu, maandiko kuhusu kahawa, tafuteni hiyo historia ili vitabu hivyo viwe kwenye maktaba, zipatikane kwenye shule zetu za msingi, zisomwe ili historia ya kahawa iendelee kuwepo kwenye vichwa vya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kahawa ilipoletwa Tanzania ililetwa kama ni zao la biashara, na wenzetu walioleta walikuwa wanasema ni for export only. Kwa hiyo unatengeneza kahawa, unafungasha, unasafirisha, hujui inaenda kufanya nini. Lakini kwa sasa elimu imeendelea kutolewa, niombe iendelee kutolewa, watu waelewe umuhimu wa kunywa kahawa kila siku.